Karibu sana uweze kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi natazama kuhusiana na VPL, yale ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi michezo ambayo inaweza kuchukua nafasi na ambayo itachezwa. Young Africans wakiwa ndo vinara wa VPL wakiwa na alama 54 mara baada ya kucheza michezo ipatayo 25. Simba wenyewe wacheza 22 na wanaelekea kwenye mchezo wao wa 23 dhidi ya Kagera Sugar, ambako ni mchezo unaochezwa mara baada ya mchezo wao uliokuwa mgumu kupata matokeo na kupata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na John Raphael Bocco dhidi ya Mwadui pale Shinyanga. Na sasa mikakati ya kupambana imeanza rasmi na wameanza mazoezi ya kujiandaa dhidi ya Kagera Sugar, ambao kikosi cha Simba kimefanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, huku pia ikishuhudiwa nyota wao waliocheza mechi hiyo ya juzi kwa dakika 90 wakikosekana. Mazoezi hayo ambayo pia yamefanyika Jumatatu katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza yalihusisha wachezaji ambao pia hawapati namba na ambao pia dhidi ya Mwadui walicheza dakika 45 na wengine wakitokea bench. Wachezaji kama kipa Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Serge Wawa, Erasto Renyoni, Clatous Chama, Rally Bwalya, Meddie Kagere hawakuonekana kabisa katika mazoezi hayo, kitu ambacho pia kimeeleza wazi kwamba kocha huyo anafahamu programu ya mazoezi ni namna gani ambavyo wachezaji walifanya ama waliweza kufight na kupambana kunako mchezo dhidi ya Mwadui, na mwisho wa siku pia wakipata mapumziko kwenye mazoezi yaliyofuata baada ya mchezo huo. Na baada ya hapo pia wataanza programu maalum asubuhi na kuweza kuhakikisha kwamba jioni hii leo pia wataweza kukamilisha programu yao hiyo ili kwenda sambamba zaidi. Lakini muda huo huo pia ukitazama nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi mazoezi hayo ambayo yalitumia takriban masaa mawili, huku kimvua pia kikiambatana na humo humo, ilishuhudiwa wachezaji ambao hawajapata namba wa muda mrefu na wengine pia waliocheza dakika 45 au pungufu wakipiga jalamba ama jeramba la maana. Nyota walioonekana ni pamoja na John Raphael Bocco ambaye pia aliweza kufunga bao safi na la pekee katika mchezo dhidi ya Mwadui iliyowapo ushindi Simba na kufikisha alama 52 baada ya kucheza michezo ipatayo 22. Hii ni moja pia kati ya kati nzuri kwa Chris Mugalu ambaye alitupia mawili, Beno David Kakolanya, Ali Salim ambaye ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, Ibrahim Haji Migomba, Jonas Gerard Mkude pamoja na Ibrahim Ame. Wengine ni Duchu Kameta, Francis Kahata Kachi, Kennedy Juma Wilson, Bernard Morrison, Miraj Athman, Hassan Dilunga, Louis Miquissone, Saidi Ndemla ambaye alitupia bao katika mazoezi hayo. Akizungumza mara baada ya mazoezi hayo, kocha wa timu hiyo Didi Gomes da Rosa amesema pia wachezaji wote kwa sasa wana umuhimu mkubwa na kwamba kutokuonekana kwa baadhi yao mazoezini kutakutana na uwezo walionao wale ambao hawakucheza katika mchezo uliopita. Amesema pia amefurahishwa na uwezo wa nyota wake na kwamba wanaenda kupambana kuhakikisha kwamba mchezo dhidi ya Kagera Sugar wanashinda ili kuendelea kujiweka nafasi nzuri ya kwamba malengo yao ni kuvuna alama 9 kanda ya Ziwa. Kila mchezaji ana umuhimu wake na kila mchezaji ama kila mchezo wa ambao pia hawapo walikuwa na mechi hiyo dhidi ya Mwadui. Kwa hiyo lazima tuangalie kila mmoja kwa faida ya timu. Tunajua Kagera Sugar ni timu nzuri, hivyo tunaenda kuweza kupambana. Haya ni maneno ya kocha Didi Gomes da Rosa akiweka bayana jinsi na namna ambavyo programu yake ya mazoezi na namna ambavyo kila kitu kinakwenda sambamba na sawia kabisa kulinganisha kile ambacho wao wanakihitaji kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kabisa. Lakini kubwa zaidi, watazama matokeo ambayo Simba wameyapata. Ukiangalia msimamo wa VPL, unakubaliana kwamba ratiba inakwenda kama vile ambavyo kila kitu pia kinaendelea kuwa wazi kabisa kwa pande zote mbili, lakini pia kuhakikisha kila ambalo linatazamwa kwa maana ya matokeo ambayo Simba wanayatafuta ndani ya dakika 90 zikiwa zimemalizika, pia kwa Simba kuweza kupata ushindi wa goli moja. Gomez pia akisisitiza umakini kwa Simba na katika mchezo huu ambao kwao ni kama ulikuwa mchezo mgumu kutokana na kiwanja, kama alivyozungumza Selemani Matola, kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huo. Lakini mwisho wa siku pia wakifanikiwa kuweza kupata alama tatu na ushindi mwembamba bao moja lilofungwa na John Raphael Bocco ambaye alitokea bench dakika 66 na kuweka kambani kwa kichwa mara baada ya kupokea pasi ya kichwa ama mpira wa kichwa ambao ulipigwa na Joash Onyango Cheng, beki kitasa mtu chuma, ambaye pia kwa kiasi kikubwa alifanya kazi nzuri sana katika eneo la ulinzi.
La wekundu hawa Msimbazi Simba, ikiwa dakika 90 ambazo zilimalizika Simba na Mwadui. Gomes alisisitiza umakini wa Simba na Mwadui kuja na mbinu ya kuweza kubaki, lakini kubwa zaidi ukiangalia uwezekano mkubwa wa kuhakikisha kwamba timu zote mbili ziko kwenye harakati za kupambana na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya michakato tofauti tofauti ili mradi tu mambo yaweze kwenda sambamba zaidi. Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kocha pia wa upande wa Kagera Sugar ameeleza kwamba wao wako vizuri ama wamejiandaa vyema kuweza kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba, na wanaandaa kila mbinu kuweza kuhakikisha kwamba nao pia wanapata matokeo, kwani hawana nyakati nzuri sana kunako msimamo wa VPL, kitu ambacho kinawapa wasiwasi mkubwa wa kuendelea kupambana. Lakini pia ukitazama timu kama Mwadui iliweza kutoa changamoto kubwa kwa Simba, na hivyo Kagera pia wanao nafasi ya kuweza kuitoa changamoto kwa Simba na kuhakikisha kwamba nao wanaweza kuonesha undava mbele ya memba hao wa soka barani Afrika hapa Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi unaweza ukazungumza hata nchi ya Tanzania sasa hivi Simba imekuwa ya moto zaidi, lakini msimamo tofauti tu ni pointi 2 pekee kati ya wakubwa watatu ambao nafasi ya juu, huku Namungo pia naye akipanda katika nafasi moja raundi ya 26 ikiwa imekamilika. Na huo ndio msimamo wa ligi ambako nafasi ya kwanza yupo Young Africans alicheza michezo 25 na ile atacheza michezo 26. Mara baada ya michezo 25 ana alama zipatazo 54. Simba nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 22 ikiwa ni pungufu ya michezo mitatu ana alama zipatazo 52, tofauti alama 2. Azam anashika nafasi ya tatu amecheza michezo 26 ana alama zipatazo 50. Biashara United nafasi ya 4 amecheza michezo 26 ana alama 40. KMC nafasi ya 5 michezo 26 alama 39. Dodoma Jiji kutoka Dodoma yuko nafasi ya 6 michezo 26 na alama 37. Nafasi ya 7 ni Polisi Tanzania michezo 26 na alama 34. Nafasi ya 8 Ruvu Shooting michezo 25 na alama 34. Tanzania Prison wako nafasi ya 9 baada ya kucheza michezo 25 alama 34. Coastal Union nafasi ya 10 michezo 26 wanazo alama 33. Nafasi ya 11 ni Namungo Football Club michezo 21 wana alama 31. Nafasi ya 12 ni Gwambina Football Club ambao wamecheza michezo 24 wana alama 30. Lakini nafasi ya 13 ni Kagera Sugar michezo 26 wana alama 27. Nafasi ya 14 JKT Tanzania Football Club michezo 26 alama 27. Nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar wako nafasi ya 15, nafasi 4 za chini hizi wakiwa michezo 25 alama 25. Nafasi ya 16 ni Ihefu ambao wana hali mbaya pia baada ya kucheza michezo 26 wana alama 24. Nafasi ya 17 ni Mbeya City wanaoshika nafasi ya pili kutoka mwisho ambao wamecheza michezo 25 alama 21. Nafasi ya mwisho kabisa Mwadui Football Club mara baada ya kucheza mchezo wao 26 wana alama 16. Kagera Sugar wako nafasi ya 13 wanakutana na Simba ambayo inashika nafasi ya pili kwenye msimamo. Kagera wamecheza michezo 26 wana alama 27 na wastani wao sio mzuri sana na wamekuwa hawana kipimo sahihi, lakini ndio hivyo, timu zinaleta changamoto na ligi ndio imekuwa ya moto kwa kiasi hicho. Wanacheza tarehe 21 na hivyo Simba wapo tayari kuweza kwenda kukabiliana nao kwa maandalizi ambayo wameshakwisha kuyafanya. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa kocha Didi Gomes?